Maandalizi yalikuwa mazuri, tukianzia mwanzo wa msimu ambao tulianzia Misri, tumejiandaa vizuri na mpaka leo tumemaliza mazoezi yetu salama. Wachezaji wote tukopo timamu kimwili. Tunasubiri hapo kesho twende tukaisherekee siku yetu, na tunaamini kwa mchezo wa kesho ndo tunafungua msimu. Kwa hiyo ni furaha kwetu sisi wachezaji pamoja na timu yetu tukianza na ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba wana Simba waweze kujitokeza kwa wingi kesho, kwanza kusherekea siku ya Simba na pia kufungua msimu kwa pamoja sisi kama timu. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuonyesha mchezo mzuri na tunawakaribisha wana Simba wote kwa kesho. Kwanza ya msimu uliopita ni msimu uliopita, tushasahau. Sasa hivi tumeanza maandalizi mapya msimu unaokuja. Kwa hiyo tuna akili mpya. Kwa hiyo tuna imani kwa maandalizi tuliyopata kutoka kwa walimu wetu na utimamu wa mwili na utayari wa kiakili tuliokuwa nao, tunaamini kesho tunaenda kuanza vizuri. Kupoteza msimu ule ulioanza Simba Day uliopita, tunaamini tunaenda kupambana ili tuweze kurekebisha yale makosa. Kwa hiyo kikubwa kwa msimu tumejiandaa vizuri na tunaenda kucheza mchezo kwa tunajiamini kwa kuweza kufungua msimu vizuri kwa ushindi. Kwanza kikubwa tumewakaribisha wenzetu wapya na tunawakaribisha tena, karibu Tanzania, karibu Simba, na tunaamini wachezaji wote waliosajiliwa katika timu yetu ni wachezaji wazuri na wachezaji waliopevuka kiakili, kuwa hawezi kupata changamoto yoyote ya pressure kwanza ya timu. Lakini kikubwa kwa mchezo wa kesho, kama nilivyosema, kuwa tupo tayari kwa maandalizi tuliyopata. Kwa hiyo tuna imani sana na grupu letu tuliokuwa nalo. Tuna wachezaji 11 bali tuna wachezaji zaidi ya 11 ambao wazuri. Kwa hiyo tunachoahidi kwanza mashabiki wetu kuwa wawe na imani na sisi, waje kutusupport kwa wingi na Mungu atatusaidia msimu huu tutafanya vizuri. Na isitoshe kwa mechi ya kesho ndio inaenda kufungua msimu. Itakuwa ni muhimu sana sisi kushinda ili tuweze kuonyesha kuwa tunaanza na msimu mzuri ili tuwape matumaini vizuri. Kwa hiyo tuna imani kabisa kesho tutafanya vizuri. Tunawakaribisha kwa wingi watusupport.